Ukaharimisha Uislamu ambayo nimeieleza nukta hii inaingiliana na nukta hii niliyomaliza kwamba Uislamu umeharamisha kukutana na kufanya mawasiliano wanawake na wanaume bila ya dharura. Nilikuwa naye kijana wangu mmoja, mara hii anaingia chuoni, nimekaa, wanasema Waswahili, nikamkamata sikio, nikamwambia kijana wa kiume, nikamwambia chonde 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 chonde, he's very bright, ndo kwanza ameanza chuo. Nikamwambia chonde chonde, never never never, usije ukafanya makosa ukasave contact yoyote ya mwanafunzi mwenzio wa kike kabisa. Nimemwambia wazi wazi, nimemwambia usije ukafanya kosa hilo. Hivi sasa unahisi kama very ni jambo la kufurahisha au ninafanya exaggeration, lakini ni hatari. Ule ndo mwanzo ule. Vipi? Ndo mwanzo ule. Hatima yake, salamu alaykum, nakuuliza hali tu, kesho uko wapi? Sikuoni siku hizi, huji. Taratibu, mawasiliano ya so haja, ya so lazima, mwanamke na mwanamme ni haramu, hayafai kisheria kabisa, hayafai. Hata yule spouse wako, yule spouse wako kabisa, yule mtu umechumbiza mwanamke, basi haifai kuwa kila wakati simu mkononi bila haja. Haja ikitokezea, haja inajulikana, eti haja ipo katika sharia, ni jambo ambalo ni la dharura. Kama haja ipo sawa, haja ipo sawa, lakini sio you have just to be soothed. Maanake ile nafsi yako ikoshwe, iridhike, umesikia sauti yake. Na yeye mwanamke iwe ndio hivyo hivyo. Ni hatari, ni dhambi hizo kubwa, kwa sababu bado nyie hamjawa halali mmoja kwa mwingine kisharia mpaka ipite akdi ya ndoa. Kama we una haja, si nenda kwao, nenda kwao, aweko pale, mzazi wake yupo, kaka yake yupo, sema unalosema. Na au kama unataka kumuuliza jambo, yes. Jana nilikuwa na kijana fulani ananipa kesi yake namna hiyo, ananiambia bwana, kuna hivi kuna hivi kuna hivi. Sasa nikamsikiliza. Sasa naambia we mwenyewe hivi vitendo unavyofanya sheria haijakuruhusu kufanya hivi. Ni kweli huyu ni mchumbako, lakini sasa unamfuatilia kihivyo, nini maana yake? Lazima akuage wewe, lazima ujue anakwenda wapi, lazima basi. Kwa ina maana basi yeye mwenyewe huyu hana quality za wewe kukufaa. Maana yake sasa unashaanza kumtilia wasiwasi huyu. Maana yake si tu kumuuliza unakwenda wapi, maana yake mtu anapata muda wa kuzungumza naye na kufurahi nafsi yake na kufurahishana, jambo ambalo si sahihi kabisa. Jambo lililoruhusiwa unakwenda, kwa sababu silatul rahim ni jambo la lazima, kuunga udugu na ukoo ni jambo la lazima. Mtu hujakatazwa kwenda kumzuru halo yako au watoto wa halo yako au watoto wa ami, watoto wa nani, ni ajnabi, unaruhusiwa. Lakini sharia kama tulivyosema mwanzo, zile hukumu zile uzichunge. Mwanamke yule akajistiri pale, wewe tena usiwe unamtupia macho kwa matamanio, au yeye anakutupia macho kwa matamanio.